Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, jambo ambalo kwamba kila mmoja analikubali ni kuwa hali iliyoko saa hii, mazingira yalivyo saa hii hayamridhishi yoyote. Hata muovu haridhishi na mazingira ambayo kwamba yako sasa. Bimaana hali tuliyokuwa nao saa hizi ni hali mbovu na hali mbaya kabisa. Uovu umeenea na machafu yametapakaa, na kibaya zaidi, aliyokuwa muovu kwa mtazamo wetu tunamuona amechanuka, na aliyokuwa muovu tunamuona ameendelea. Tumesahau ya kuwa huku kuendelea na huku kuwa na maendeleo, ukiangalia maisha sasa, maendeleo ni mengi kushinda maisha ya zamani. Huenda ikawa hii ni alama pekee ya kuonesha sisi tuko ndani ya adhabu ya Allah. Hakuna faida ya maendeleo iwapo maendeleo hayo yatakupelekea wewe kumsahau Mola wako. Allah anasema katika Qur'an, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyasahau yale ambayo kwamba wanakumbushwa katika mema kuyakimbilia na maovu kuyakimbia, wakayapuuza kabisa. Allah sema natija ni gani? Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, wakawa kila nyanja wako na maendeleo, kila sehemu wamefanikiwa. Subhana Malik al-Quddus. Ndo kaona leo mtu akimwasi Mola wake ndo anaona kwamba anafanikiwa, lakini akimtii Mola wake anaona kwamba anafilisikiwa. Ndo hivyo nature tunaoishi nao. Mtu atakiri kwamba mziki ni haramu, lakini atakwambia nikiwacha sitapata abiria. Kwa hiyo ni bora ni muasi Mola wangu, lakini nipate riziki ambayo kwamba naitaka. Wallahi, hakuna adhabu kubwa ambayo kwamba Allah ametuadhibu hapa duniani kama pale tulipoona hakuna njia ya sisi kupata riziki zetu mpaka pale tutakapomwasi Mola wetu. Hiyo ni adhabu kubwa ambayo kwamba Allah ametupiga nayo. Sasa Waislamu, ni kitu gani kilichopelekea hadi machafu yameenea, hadi maovu yameenea? Ni kitu gani? Bila shaka tutajiuliza na majibu yatakuwa mengi, lakini jibu ambalo kwamba liko na msingi ni kuwa watu wameipuuzia ibada ya swala. Ibada ya swala ni ibada pekee ambayo kwamba hatuijali, ni ibada pekee ambayo kwamba tumeidharau. Waislamu, nikiwaulizeni swali, je, munataka kufaulu? Kila mmoja anahitajia kufaulu, na wengi wanawacha majukumu yao na ibada zao za lazima, wakidhania ya kuwa yale wanaoyakimbilia ndio itawapelekea wao wafaulu, ndo wanaacha hata swala pia hawaswali, kwa kuwa wakija kuswali watakosa kufaulu kwa mtizamo wao. Na wamesahau ya kuwa ikiwa kweli tunataka kufaulu duniani na akhera, Ni tushikamane na ibada ya sala. Allah amesema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Enyi muliamini, rukuuni, sujuduni, fanyeni kheri, muabuduni Mola wenu. Lengo ni nini? Mbona tufanye hayo yote ewe Mola wetu? Ili mupate kufaulu. Hebu itazameni hii aya kwa mtizamo wa ndani zaidi. Allah amesema tumwabudu yeye, Allah amesema tufanye kheri. Ibada imetosheleza, ukitaja ibada swala hiyo imeingia ndani. Imetosheleza fanyeni kheri, ya swala hiyo imeingia ndani. Lakini mbona Allah kwanza ametanguliza rukuuni, sujuduni, na hiyo ni ibada, kisha akasema na mumwabudu Mola wenu. Na yatosheleza ibada ya swala kuingia katika hii muabuduni Mola wenu. Kisha akasema fanyeni kheri, na kurukuu na kusujudu ni katika kheri. Mbona hizi amezitaja kivyake peke yake, kisha zingine zote akazikusanya katika muabuduni Mola wenu na mufanye kheri? Bila shaka jibu tutakalopata ni kuwa ibada ya swala ni bora zaidi kushinda ibada zote. Ndugu Waislamu, bila shaka ikiwa wewe uko na wazazi, wazazi wale wakuamrisha na jambo lolote, utakimbilia kulitekeleza kwa sababu hao ndio wamekuzaa, na hii ukitekeleza walivyokuamrisha itakuwa manufaa ni kwako na ni kwao pia wazazi. Lakini Waislamu tunakimbilia kuyatekeleza ya wazazi wetu kwa kuwa wametuzaa, na tunakuwa wazito kuyatekeleza ya Mola wetu kwa kuwa ametuumba. Hapo ndo mushkila. Ukitekeleza ya mzazi manufaa ni kwako na kwa mzazi, lakini swali ni je, ukitekeleza aliyokuamrisha Mola wako, je, ni kitu gani Allah anafaidika? Je, ni kitu gani wewe wapata hasara? Bila shaka mukifanya anavyotaka Allah, wewe ndio utafaidika, wala Allah faidiki. Na ukikeuka ukawacha anayoyataka Allah, wewe utadhurika, wala Allah hadhuriki. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mukifanya mazuri manufaa yake itarudi kwa nafsi zenu, na mukifanya mabaya madhara yake yatarudi kwa nafsi zenu. Ndugu Waislamu, mara nyingi mimi nashangazwa na watu ambao kwamba wako tayari kutenga wakati wa kufanya tizi. Utamwona mtu yarauka asubuhi aende akainushe vyuma jibu. Kuinusha vyuma ni dharubu na ni dhiki, lakini mtu atajiwekea ni programu yake kila siku asubuhi akainushe chuma, au kila siku utampata yeye wakimbia akipanda milima na akishuka, au barabarani yuenda mbio akirudi. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia hii ni tizi ili mimi nipate afya nzuri. Tizi za dharubu tunakuwa na bidii kuzitekeleza, lakini niambieni, kuna udharubu gani mtu akiswali? Je, kati ya kuinusha vyuma na kuja kuswali ni ipi nzito? Mtu atatumia masaa mawili aende baharini akacheze mpira, aingie aogelee, anakwambia nafanya tizi zaidi ya masaa mawili. Mtu atainusha vyuma zaidi ya masaa mawili, nafanya tizi nipate afya. Lakini nawaulizeni swali, hizi swala tano ambazo kwamba ni faradhi sisi kuswali, tupata dharubu tukiswali? Je, tutumia masaa mangapi kuswali swala tano? Wallahi, chukueni hesabu hii, huenda ikawazindua. Tukiswali swala tano, tukihesabu kwa kila swala ni dakika 10, tutapata jibu swala tano dakika 50. Wewe Allah amekupatia 24 hours, unaona uzito kutoa 1 hour katika 24 hours, useme hii ya kutekeleza ibada ya swala kama alivyoniamrisha Mola wangu. Unajua 1 hour katika masaa 24, 1 hour ukitoa umebakisha masaa 23. Hiyo haikutoshelezi wewe, mpaka hiyo 1 hour pia uione ni nzito kuipeana kwa ajili ya Allah. Kwa mwezi mzima wewe ikiwa watekeleza ibada ya swala 1 hour kwa siku 30, umetumia only one day na 6 hours kwa kufanya ibada tu. One day na 6 hours kwa kufanya ibada. Kisha mtu hapo hapo anaona uzito kumwabudu Mola wake. Wallahi, ikiwa wewe waona uzito kufanya ibada, jaribu kuhesabu nafsi yako, kwa sababu siku zote mtu binadamu atakimbilia kwenda kwa tajiri kueleza shida zake, lakini pale tajiri yule itakuwa amekwazwa na huyu mtu, atasema ziwiliwe asinikujie ofisini kwangu. Na hakuna tajiri kumshinda Allah. Ikiwa wewe washindwa kuja kwa Mola wako kueleza shida zako, basi elewa na jihesabu, huenda ya kuwa Allah hataki mahusiano yako na yeye. Sasa lazima urekebishe hii swala. Ndio kitu kinachomfunga mja na Mola wake. Ikiwa mja aswali, ni kitu gani kimefungamana baina yake na Mola wake? Bila shaka ni tatizo kubwa sana. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema as-salatu nur, swala ni nuru. Ukitaka wewe uwe na nuru katika maisha yako na upate nuru katika kaburi lako, kimbilia kuswali. Lakini masikitiko makubwa, si mbali hapa hapa Bakarani. Mimi napenda nikiongea niongee maradhi tuliokuwa nao, ima tutibike au tutibuke. Tutatibuka tukasirike au tutatibika turekebike. Hivi ndio nasipenda. Bakarani ni mji uliojaa Waislamu, ni mji uliokuwa na Waislamu wengi, lakini masikitiko, msikiti huu stage ile pale, lakini tutaadhiniwa wengi tu, baadhi yetu tuje tuswali na wengine wao wamesikia adhana. Allah amewapa afya, miguu wanayo, mikono wanayo, uzima wako nayo, lakini wameshindwa kutumia uzima wao kuja kuweka uso wao chini wamshukuru Mola wao. Wallahi ni msiba mkubwa sana. Ndio mimi nabakia nikisema mlemavu si kiwete wala kipofu. Mlemavu ni yule ambaye kwamba amelemaa, hawezi kuja kumwabudu Mola wake. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni ibada gani ambayo kwamba Allah au ni kitu gani ambacho kwamba Allah anakipenda zaidi, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani Allah anaipenda zaidi? Alijibu kwanza akasema as-salatu ala waqtiha, ni kuswali kwa wakati. Sasa hivi tuko mwezi mtukufu wa Shaaban. Iwapo mtu atasema nifunge mwezi huu mzima akikusudia Ramadhani, kweli itakuwa funga yake ni sahihi? Si sahihi. Tuko mwezi mtukufu wa Shaabani. Iwapo mtu atasema acha nihiji mwezi huu, hija yake ni sahihi? Si sahihi. Hivyo hivyo swala inaenda kwa wakati wake. Ikitoka wakati wa swala ukaswali, swala yako si sahihi. Kila kitu kinaenda kwa wakati na ibada ya swala inaenda kwa wakati wake. Hii ndio ibada Allah anaipenda zaidi. Nitakutajieni mambo saba yatakaowajulisheni ya kuwa swala inapendwa na Allah zaidi. Jambo la kwanza, eleweni, katika mwezi mtukufu huu wa Rajab ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Mi'raj juu ya mbingu ya saba, akafaradhishiwa swala tano. Ibada zote Allah amezifaridhisha juu ya ardhi hii, lakini kwa sababu anaipenda ibada ya swala zaidi akaifaradhisha juu ya mbingu ya saba. Jambo la kwanza ili likufahamishe ubora wa swala. Jambo la pili, eleweni ya kuwa ibada ya swala ni ibada iliyofaradhishwa duniani na Allah ameifaradhisha mbinguni kwa malaika wote, binadamu, majini pamoja na malaika tumefaradhishiwa tuswali. Bali Allah amewaumba malaika baadhi yao kwa umbile la swala. Nikikusudia nini? Yani baadhi ya malaika wameumbwa maisha yao yote wamerukuu tu, na baadhi yao wameumbwa maisha yao yote wamesujudu tu. Mtume anasema attati samau wa hukka laha an ta'it ma fi mawdi'in arba'u asabi' illa wa malakun sajid wa malakun raki. Anasema mbingu inatoa mlio wa sauti, bimaana Kama vile mnyama akibebeshwa kitu kizito anatoa sauti ya kuonesha nina kitu kizito, na mbingu yatoa sauti hiyo kwa sababu imebeba vitu vizito. Malaika asema ina haki mbingu itoe sauti hiyo, kwa sababu hakuna sehemu ya vidole vinne isipokuwa kuna malaika amerukuu au kuna malaika amesujudu. Kurukuu na kusujudu kunapatikana katika ibada gani? Bali Allah anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, malaika wanamsabihi Allah usiku na mchana, wala hawaachi wala hawachoki. Na hapa maulama wa tafsiri wanasema bimaana malaika wanaswali usiku na mchana wala hawachoki. Jambo la pili, kuonesha ibada ya swala yapendwa zaidi. Allah ameifaradhisha mbinguni na ameifaradhisha ardhini. Jambo la tatu, Waislamu, ibada zote zatekelezwa mara kadhaa. Kama ni zaka kwa mwaka mara moja, kama ni Ramadhani kwa mwaka mzima mwezi mmoja, na kama ni hija kwa mwaka mzima kuna ashhuru ma'lumat hizo ambao kwamba ni za hija peke yake. Lakini nielezeni, sala kwa mwaka mzima tusali mara ngapi? Kwa mwezi mzima tusali mara ngapi? Kwa wiki nzima tusali mara ngapi? Kwa siku moja tusali mara ngapi? Ni ibada pekee ambayo kwamba inakaririwa mara tano kila siku. Hii inaonyesha kwamba Allah anaipenda ibada ya swala. Isitoshe, jambo la tano ama la nne, fahamuni ya kuwa ibada ya swala yapendwa zaidi, ndo maana ni ibada pekee isiyokuwa na dharura. Kwa swali kwamba ustadhi, mimi siko tahara. Kwani wewe uko kwa period? Kwani wewe uko kwa siku zako? Hauko tahara, ni kitu gani cha kuzuia? Kama ni janaba utaenda uoge tayari uswali. Mwanamke ameambiwa asiswali akiwa na hedhi, kwa sababu hakuna namna yeye kujitahirisha na ile hedhi mpaka siku zake zimalizike. Lakini wewe mwanamume usiokuwa na tahara, kitu gani kimekuzuia usitahirike ili uswali? Hakuna. Kwa hiyo hili ni jambo la tano linalotufahamisha kwamba swala Allah anaipenda zaidi kwa kuwa haina dharura. Jambo la sita, Waislamu, swala Allah anaipenda zaidi ni kwa kuwa Allah ametuamrisha tuswali duniani na atatuamrisha tuswali siku ya Kiyama. Kwa hiyo ole wako ikiwa duniani huko ukiswali, tambua siku ya Kiyama pia hautaswali. Duniani hauswali kwa kuwa hutaki kuswali, lakini siku ya Kiyama hautaswali ingawaje wataka kuswali. Hii ndio tofauti. Siku ya Kiyama utataka usipewe unachokitaka. Duniani Allah yotaka na wewe ufanye anavyotaka. Kwa hivyo siku ya Kiyama na wewe ukitaka, Allah hatakupatia unachokitaka. Someni Allah anasemaje, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Si Allah kusema fala yuridun, anasema fala yastati'un. Siku ya Kiyama utaambua msujudieni Allah, na sijda ni ini ya swala. Allah sema hawatoweza, si hawatataka, hawatoweza, bimaana wanataka lakini hawawezi. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Walikuwa wanaitwa njooni mumsujudi Allah, njooni mufaulu, njooni mufanikiwe, lakini la, mtu atarauka usubuhi mapema aingie kwa matatu, yuaenda raundi zake tatu ama nne, lakini amesahau kuja kuswali. Wakimbilia dunia, dunia ambayo kwamba Mtume amesema swala ambayo kwamba ni ya sunna kabla alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na kilichomo ndani ya dunia. Kwa hiyo wewe unachokimbilia na kile unachokiacha ni kipi bora? Hii ni hadithi miongoni mwa hadithi iliyotubainishia kwamba dunia ni duni. Yaani rakaa mbili za sunna si faradhi ni bora kuliko dunia, ni rakaa mbili. Hebu kila siku ikoje swali hizo rakaa mbili, wewe uko hapo? Lakini mtu atawacha, wache hizo rakaa mbili, hata faradhi asiswali, arauke kwa sababu bosi wa matatu yongojea 4,000 zake na yeye yongojea atakaotia mfukoni. Kwa hiyo hajali watu waswali wafanye kila kitu.
Bali wengine walivyokuwa na dini mpya, mtu atarauka mapema hawahi kuswali mpaka jioni, ikifika saa 4 ndio yapiga rakaa zote ya alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, yozipiga zote 5 in 1, yani swala tano kwa wakati mmoja. Hii ni dini ya wapi? Twajipangia wenyewe. Ikiwa mambo ya dunia hatujipangii mpaka mabosi wetu watupangie. Wewe vipi mambo ya akhira, ibada Allah ameshakupangia wewe, wadharau na wapuuza. Jambo la saba, ndugu Waislamu, ibada ya swala Allah anaipenda zaidi. Ndio maana hakuna nabii Allah amemtumiliza isipokuwa amemwamrisha swali. Angalieni kitu cha kwanza alichokiongea Isa ibn Maryam akiwa mdogo, amesemaje? Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, amenihusia mimi Allah kwa swala na zaka maadamu niko na uhai. Zakaria fanadathu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Shu'aib qalu ya Shu'aib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Nani Ibrahim, Allah sema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Subhana malik al-quddus. Mtume Muhammad Allah anamuelezea araaita alladhi yanha 'abdan idha salla, bali Allah anamwamrisha Mtume Muhammad, anamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Ismail ibn Ibrahim Allah semaje? Wa kana ya'muru ahlahu bis-salah wa kana 'inda rabbih mardiya. Hawa ni manabii wote Allah amewatumiliza akawaamrisha wasali. Musa alayhi salatu wassalam anaambiwaje? Inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Bal aya nyingine Allah anasema wa auhayna ila Musa wa akhihi ila Musa wa Haruna an yatabawwa'a liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla wa aqimu s-salah. Manabii wote hawa Allah amewatumiliza, anawaamrisha wasali wasali wasali. Sisi tupuuza ibada ya swala. Ni masikitiko makubwa kumwona mtu yuko na uhai, yuatembea mzima, lakini afikirii kuingia msikitini kuswali, ila akifa ataingizwa msikitini aswalie. Chukueni hili na fahamuni haya, swala utakaoiswali ukiwa na uhai, baada ya kufa, hata kama hautaswaliwa, ile swala uliokuwa ukiswali itakunufaisha. Lakini ikiwa wewe hauswali, baada ya kufa hata uswaliwe na ulimwengu mzima, ile swala watakaokuswalia haitakunufaisha wala haitakusaidia. Ustadhi, kwa nini tumswalie ikiwa anufaiki? La, tumswalia ili sisi tunufaike kama yeye hanufaiki, kwa kuwa ni ibada. Na Mtume ashasema mtu atakayemswalia maiti na aenda kamziki ana thawabu ya jabali mbili. Kwa hivyo ikiwa yeye hanufaiki, sisi tunanufaika. Sasa wewe ikiwa waswali swala zako, hata kama ukifa hautaswaliwa itakunufaisha. Lakini ikiwa hauswali, dunia mzima ikuswalie baada ya kufa, itakuwa ni kazi ya kutwanga maji ndani ya kinu. Jambo la nane, ibada ya swala Allah anaipenda zaidi. Ndo maana ibada pekee ambayo kwamba tumeamrishwa tuwaamrishe watoto wadogo watekeleze. Murru auladakum bis-sala wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu wasali wakiwa ni wa miaka 7. Dini yetu imetuamrisha tumwamrishe mtoto aswali akiwa na miaka 7. Mnajua kwa nini? Kwa sababu iwapo mtoto ataamrishwa aswali akiwa mdogo mpaka afikishe miaka 10, na baada ya miaka 10 ikiwa aswali yochapo ili aswali, bila shaka mtoto huyu atakuja awe mtoto mwema.
Hatakuwa muumini, kwa sababu swala ni nuru. Kwa hiyo ataipata nuru pindi anapoinukia, anakuwa mumayiz na akili tayari, yupata nuru katika maisha yake, na Allah atamuelekeza zaidi. Lakini pale tulipowapuuzia watoto wetu wasiswali, lakini wazazi wa leo walipokosa akili wameamrishwa waamrishe watoto waswali, wao hawaamrishi waswali, wawaamrisha wafunge. Tampata mtoto wangu mashallah, Ramadhani iliyopita alifunga siku 10, anamwamrisha mtoto afunge, ampe chakula, wakati amwamrishi mtoto waswali. Ulichoambiwa umwamrishe mtoto wako ni swala, lakini tumepuuzia swala hii. Mtoto akihifadhi bila shaka anakuwa mwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi al-Qudusi anasema Allah tabaraka wa taala, mja wangu hajajikurubisha kwangu kwa kitu ninachokipenda zaidi kushinda kitu nilichomfaradhishia, na hatajikurubisha zaidi kwa mapenzi yangu kushinda kitu ambacho kwamba ni cha sunna, na nikimpenda, na wa macho yake na wa miguu yake na wa masikizi yake na wa mkono wake. Hebu niambieni Waislamu, iwapo mtu atekeleza ibada hii ya swala, apendwe na Allah, awe yeye macho yake ni Allah, masikilizi yake ni Allah, mkono wake ni Allah, mguu wake ni Allah, kwani mtu huyu atafanya maovu? Kwani mtu huyu atakuwa mbaya? La. Mtume ndo maana akasema tuamrishe watoto wetu waswali wakiwa wadogo. Ndugu Waislamu, anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, as-salatu hiya silatun baina al-'abdi wa baina rabbi li'annahu yunaji Allah wama ahla al-munajati min al-habibi fa inna ahabba shay'in ila al-insani huwa Allah wa idha kana yunajihi fahadha qurratu 'aynihi ولهذا كانت الصلاة قرة عين النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يقول لبلال أرحنا بها وما أكثر الذين يقولون أرحنا عنها وهي عندهم أثقل من الجبال. سبحان ملك القدوس. Anasema swala ndo kitu chenye kuunganisha baina ya mja na Mola wake, kwa sababu mja akiwa anaswali anakuwa anamnong'oneza nani? Anamnong'oneza Mola wake. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema kwamba mja wangu akisimama na akaswali yoniongelesha. Idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, Allah asema hamidani abdi, arrahmanir rahim athna alayya abdi. Kwa hivyo ni kuongeleshana baina ya mja na Mola wake. Wewe humsikii Allah anachokuongelesha, lakini furahika tu kuwa yale unayoongea wewe Mola wako anayasikia. Sisi tuamini kwamba Allah anatuongelesha kwa kuwa Mtume ameshatueleza. Ni wajibu wetu tuamini, tuwe tusikia, tuwe hatusikii. Lakini subhanallah, angalia anaendeleaje kusema. Anasema kule kumnong'oneza Mola wako naye ndiyo kipenzi chako, bila shaka ndo utamu zaidi. Ni wangapi twakesha kwa sababu ya magirlfriend tunawapenda, hatuchoki kuongea nao. Mtu achukua usiku mzima waongea naye hii hii, na ukiangalia si mambo ya msingi unaongea naye, kilichokupelekea hadi usingizi ukose, hadi upate morali ya kuongea hata kama ni upuuzi, ni nini? Ni kwa kuwa wampenda. Na sisi iwapo tutampenda Allah kikweli kweli, tutapata utamu wa ibada ya swala. Lakini tutekeleza swala kwa kuwa ni wajibu, hatutekelezi swala kwa kuwa ni ibada. Hiyo ndio tofauti. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema ju'ilat qurratu aini li fi salah, na akimwambia Bilal arihna biha ya Bilal, tutie raha kupitia hiyo swala ya Bilal. Lakini subhana malik al-Quddus, leo imamu akirefusha swala atasonywa ndani ya swala, atasonywa ndani ya swala. Au mtu ikiwa akohoi atajikohoza, ile mjulishe imamu bwana, rukuu tosha, rukuu tosha. Hata kama akohoi, yokohoa kusudi imamu tanabai bwana, tushachoka tutaki tena. Lakini Waislamu Ingekuwa wewe uko mbele ya tajiri ukwambia nieleze matatizo yako mimi, utatumia dakika ngapi kumweleza matatizo yako? Dakika 2, 10? Hautatumia muda mwingi, kwa sababu huyo atakusaidia. Mbona sisi ikipita dakika 10 kwa swala mbele ya Mola wetu tunaona tumepoteza, tumepata hasara. Masikitiko makubwa ingekuwa ni Diamond amekuja, Waislamu hatungemngojea yeye afike club, tungejazana sisi. Yeye akija apate hata njia ya kupita iwe ni tabu kwake. Lakini muadhini akiadhini, watu hawaji kuswali mpaka wangojee ikama imekimiwa ndo tuje tuswali, hasa siku ya Ijumaa. Ikama au bado dakika kadhaa ndo tuje tuswali. Tunaelekea wapi ndugu zangu Waislamu? Ni lazima tuelekezane. Ibn Uthaymeen asema na hii swala kwa baadhi ya watu ni nzito zaidi, na kweli Allah alishasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Angalieni hii aya, Allah asema enyi mlioamini, takeni msaada kwa Allah kupitia nini? Sabr, subira na swala. Angalia Allah ametanguliza subira kisha swala. Atufahamishe kwamba ikiwa hauna subra huwezi kuswali. Ili uweze kuswali, kitu cha kwanza ni lazima uwe na subra ndio uweze kuswali. Lakini tumeikosa subra, ndio tukakosa kuswali, ndio maana hiyo tukakosa hata usaidizi kwa Mola wetu tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislamu, namaliza na haya maneno. Mmoja katika Mayahudi alisema maneno mazuri sana. Anasema lan yahzimana almuslimuna hatta yusallu alfajra kama yusalluna aljum'a. Wasiwahi fikiria Waislamu kutushinda mpaka siku ile wataswali alfajiri kama vile wanavyoswali Ijumaa. Subhana Malik Qudus. Kwa nini amesema maneno haya? Na maneno haya yana msingi gani sisi kuswali na kuwashinda wao? Ni kwa sababu wametambua ya kwamba tukiwa tumeshikamana na swala tutapata usaidizi kutoka kwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala. Na maadamu tumeshikamana na swala hatuna usaidizi kutoka kwa Allah. Kitu cha pili, wameelewa kwamba wanaume kikweli kweli si wavulana. Wengi wetu ni wavulana, si wanaume. Wanaume kikweli kweli ni wanaoswali. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah. Wanaume kikweli kweli ni wanaosali. Katika watu saba Mtume aliyosema watapata kivuli amesema wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mwanamume ambaye kwamba moyo wake umefungwa na misikiti. Sasa sisi kabla kutaka uongozi wa Kiislamu, kabla kutaka khilafa ya Kiislamu, tujiangalie kwa mizani hii, tushakuwa wanaume kweli? Mmoja katika mashekhe asema shababu lyauma yuriduna raf'a alhadida dawdan an dinihim wala yastati'una raf'a lihafihim inda adhan alfajr. Vijana wa leo wako tayari wainushe vyuma kutetea dini yao, lakini masikitiko hawawezi kuinusha mashiti yao wakati wa sala alfajiri. Hawa watatetea dini ama wataharibu dini? Ndio maana Myahudi akatuambia hamwezi kutushinda mpaka siku ile mtaswali alfajiri kama mnavyoswali Ijumaa. Waislamu, tushikamane na ibada ya swala ili tupate kufaulu duniani na akhirani. Tushikamane na ibada ya swala ili ipatikane mafungamano baina yetu na Mola wetu, ili tupate usaidizi kutoka kwa Mola wetu. Maneno ya Allah ya mwisho nikifunga hotuba yangu, Allah tabaraka wa taala amemwelezea Iblis katika Qur'an, asema wa qulna lil malaikati isjudu li Adam Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Iblis alayhi la'na ameamrishwa amsujudie nani? Ameamrishwa amsujudie Adam. Iblis hakukataa kumsujudia Allah, la, hajawahi kusema mimi sitaki kusujudia wewe Allah. Alichokataa ni kumsujudia binadamu. Amekuwa minal kafirin. Asiyeswali amekataa kumsujudia nani? Yule ambaye kwamba hajikuswali amekataa kumsujudia nani? Iblisi amekataa kumsujudia Allah, yule amekataa kumsujudia binadamu, yule asiyeswali amekataa kumsujudia Allah. Subhana Malik Qudus. Iblis amekataa kusujudu mara moja, hiyo ikampelekea awe minal kafirin. Asiyeswali Ijumaa mpaka Ijumaa ameacha kusujudu mara ngapi? Iblis amekataa kusujudu sijida ambayo kwamba si ibada. Bimaana angemsujudia binadamu hangekuwa amemwabudu binadamu, la, si ibada. Maana wanasema sijida tahiyya ni sijida ya maamkizi tu, kwa sababu Allah haridhiki ibada yoyote kufanyiwa mwingine si kwa yeye. Asiyeswali amekataa kusujudu sijida iliyokuwa ni ibada. Sasa ni nani amefanya kosa kubwa kumshinda Mungu? Subhana Malik al-Quddus. Bila shaka ni binadamu amefanya kosa kubwa kumshinda mwingine. Ni wewe urudi nyuma, Allah amekuneemesha kila neema, ujiulize swali, ni namna gani unamshukuru Allah kwa neema aliyokupa? Yule aliyolazwa hospitali, mbona amelazwa, wewe uko na uzima? Yule amechukiwa na Allah, wewe ukapendwa na Allah, ama ni vipi? Upate mazingatio. Yule amelala, Allah amempa mtihani, na wewe umepata uzima, Allah amempa mtihani. Tumia uzima wako kumwabudu Mola wako na kumshukuru Mola wako. Kuna faida gani ya uzima ikiwa wewe hautatumia uzima wako kuweka japo uso wako chini umshukuru Mola wako na umwabudu Mola wako? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.